Uhali gani mtazamaji wa Medani TV, karibu ni kujuze kuhusiana na mashindano makubwa ya mchezo wa gofu yajulikanayo kama NBC Tanzania Open Golf Championship 2021 yanayotarajiwa kuanza rasmi Desemba 3 hadi Desemba 5, 2021 katika klabu ya gofu ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Akizungumzia ujio wa shindano hilo, mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Lugalo, Brigedia mstaafu Michael Wongo, amesema shindano hilo litahusisha wachezaji zaidi ya 100 kutoka katika vilabu vyote nchini.
Sasa tumeitana leo hapa kwa ajili ya kuwaarifu familia ya wanamichezo kwa ujumla kuwa TPDF Lugalo Golf Club imeandaa shindano kubwa sana. Mimi naweza nikasema ni shindano kubwa kuliko yote ambalo linafahamika kama NBC Tanzania Open Golf Championship 2021, ambalo Mungu akitujalia litaanza tarehe 3 na litahitimishwa tarehe 5 mwezi wa Disemba. Hili ni shindano kubwa kwa maana kuwa kwanza limeratibiwa na Tanzania Golf Union ambayo ndio chama chetu kikuu cha mchezo wa golf hapa nchini. Wametupa hiyo heshima sisi tuliandae na sisi tukalipokea kwa mikono miwili. Tunashukuru sana TGU kwa kutuamini. Baada ya kupata kibali hicho, hatuna hakika sana, kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kutoka nje, hawajathibitisha wengi, lakini wameonyesha nia ya kuja kucheza kama mchezaji mmoja mmoja au kama wawakilishi wa klabu. Hiyo tunasubiri wakati wowote wakithibitisha, basi tutakuwa nao. Na hapa katika usajili wa ushiriki nimeshuhudia kasi kubwa sana ya wachezaji wengi sana ambao wamethibitisha kushiriki. Na kwa kawaida mashindano yanapoendeshwa hapa Lugalo si chini ya washiriki 100 ambao wanashiriki. Kwa hiyo nategemea this time pia tunaweza tukapata washiriki zaidi ya 100 kwa sababu kasi ya usajili ni mkubwa sana. Na sisi kama klabu tumejiandaa na Mungu ametujalia siku mbili hizi tumepata mvua, hata majani yameanza kubadilika kidogo kutokana na ukame ambao ulikuwepo, na mvua hii itatusaidia kuimarisha ubora wa viwanja vyetu. Tumefanya na maboresho ya viwanja, kufanya marekebisho maeneo ambayo yalikuwa na hitilafu kidogo, lakini pamoja na matayarisho hayo tutakuwa na wasaidizi huko viwanjani au waangalizi wale marshals. Tumeshawaandaa tayari kwa ajili ya kufanya hili shindano lisiwe na dosari ya aina yoyote ya kibinadamu. Na katika mashindano haya washiriki watakuwepo madaraja mbalimbali, kuanzia professionals, wanawake, division A, B. Captain ameniambia kwa ukubwa wa hali shindano division C hawatatakiwa kushiriki kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo division A, division B, professionals, wale amateurs. Halafu wazee kama mimi tunaita seniors pamoja na watoto. Kama mnavyojua kuwa klabu ina mbegu kubwa sana wacheza gofu ambao ni juniors. Kwa hiyo nao watashiriki. Na maendeleo ya juniors kwa kweli yanaleta matumaini makubwa kuwa miaka kadhaa ijayo tutakuwa na wachezaji mahiri wazuri sana, kwa sababu gofu wanaianzia utotoni. Walioshiriki mashindano kule Moshi TPC wametoa ushuhuda. Mngekuwepo katika group la golfers, mngeona jinsi watoto wa kule TPC walivyowaburuza wachezaji mahiri kwenye golf. Ni watoto lakini walichanganywa wakacheza na wachezaji wakubwa. Wamefanya vitu vya kutisha sana. Mwisho kabisa, naomba nitoe wito kwa wanachama wote wa golf ambao bado hawajajiandikisha.
Wasisubiri sana, kwa sababu itafikia mahala tukielemewa na wachezaji wengi tutaweka mwisho, ukomo. Kwa hiyo tunaomba watu wawahi, waandikishwe ili tarehe ikifika tushindane bila matatizo yote. Katika ufungaji tunategemea tupate mgeni kutoka wizarani, wizara inayohusika na masuala ya michezo, kutokana na ukubwa wake. Bado hatujathibitishwa ni nani atakuja, lakini tunategemea aje mgeni kutoka wizara inayohusiana na michezo kuja kufunga haya mashindano, na wageni wengine, kwa sababu klabu ni ya jeshi, basi tategemea kupata viongozi kutoka jeshini, kwa sababu ni eneo ambalo wanajeshi pamoja na wasio wanajeshi wanakutana hapa pamoja na michezo, lakini kuongea na masuala mengine ya kitaifa na kufurahi. Kwa hiyo machache, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na muendelee kunisikiliza, kwa sababu bila tasnia ya habari maendeleo ya klabu si rahisi kujulikana kokote kule hapa nchini. Asante sana.
Aidha, makamu mwenyekiti wa chama cha gofu Tanzania TGU Kanali David Luoga ameishukuru benki ya NBC kwa udhamini wa shindano hilo na amesema shindano hilo litahusisha wachezaji wa professional, amateur, senior pamoja na ladies.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti kuwashukuru sana NBC ambao ndio main sponsor wa Tanzania Open 2021. Kwa mara nyingine tena napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa hao wadhamini na golfers wote, kwa sababu kwa kalenda ya TGU hii ndio shindano letu la mwisho kwa mwaka 2021. Kwa hiyo nipende kuwashukuru wote washiriki walioshirikiana nasi kwa mwaka mzima. Shindano letu ni main event ambayo itakuwa na Division A ambao watacheza kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 Desemba 2021. Division A hawa watacheza mashimo 72, 72 holes, ambao siku ya Ijumaa tarehe 3 watacheza mashimo 18 mchana. Halafu hiyo itakuwa ni asubuhi, mchana watacheza mashimo 18, itakuwa 36. Siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 12 watacheza tena mashimo 18 mchana, na siku ya Jumapili tarehe 5 watacheza mashimo 18. Ukijumlisha unapata mashimo 72. Hiyo itajumuisha pros, professionals na amateurs. Kwa upande wa Division B, senior na ladies wenyewe watacheza tarehe 4 na tarehe 5 mpaka tarehe 5 ambao watacheza mashimo 36. Na kwa division hii B na senior na ladies tutatoa mpaka wa kufanyia handicap, kuchezea handicap ni kuanzia 10 mpaka 18 tu. Na ndio maana hata wale wa division C kama mshiriki atakubali kuchezea division kwa maana handicap 18 anaruhusiwa kucheza, lakini juu ya handicap 18 hatutaruhusu mchezaji kucheza.
Naye mkurugenzi wa wateja binafsi na wafanyabiashara wadogo wadogo wa benki ya NBC ambao ndio wadhamini wa shindano hilo, Elbariki Masuki, amesema ni kwa mara ya kwanza kwa NBC kudhamini mchezo huo na wataendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mchezo huo unaendelea kukua kwa kasi nchini kwa kushirikiana na mkuu wa majeshi Venance Mabeyo.
Kwa benki ya NBC hii ni mara ya kwanza sisi kudhamini mashindano ya golf nchini, lakini tumeona umuhimu mkubwa katika mashindano haya sababu yanahusisha watu wengi, lakini vile vile yanahusisha wateja ambao kwetu sisi ni watu muhimu sana wa benki ya NBC. Lakini vile vile mashindano haya yamekuwa ni muhimu sana kwa taifa letu sababu yanakutanisha watu mbalimbali na ndipo vinapotoka vipaji vikubwa vya golf na kwenda kushindana nchi za nje. Sisi kama NBC ambao tunaona hii jitihada kubwa inayofanywa na mkuu wa majeshi yetu Venance Mabeyo katika kuendeleza michezo, basi ni muhimu sana sisi kuweza kumuunga mkono ili kuweza kumake sure kwamba haya anayotaka yafanyike yafanyike basi pasipokuwa na tatizo. Huu ni mwanzo tu, na kupitia mkutano wa leo naomba kuhakikishia wadau wote wa mchezo huu wa gofu nchini kuwa NBC itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mchezo huu unakuwa kwa kasi nchini.
Endelea kufuatilia Medani TV, naitwa Hamadi Kombo.